Bwana, mambo vipi? Ni matumaini yangu ya kwamba umzima kabisa. Karibu, hii ni Ather TV. Na moja kati ya kitu ambacho kimeendelea kushika gumzo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini kimeibua hisia za mashabiki, lakini pia hata wachambuzi wa soka mbalimbali, ni swala zima la usajili wa Tuisila Kisinda, huku TFF wakitoa tafsiri ya sheria hizo, lakini pia kumeendelea kuibua wachambuzi mbalimbali. Sasa kulizungumzia hilo hapa tumempata Jemedari Saidi, moja kati ya wachambuzi ambao kwa sasa wamekuwa wakisikika sana, lakini wachambuzi nguli wa kandanda, lakini pia wamekuwa wakisikika wakitoa maoni yao kuhusiana na masuala mbalimbali ya usuyo mpira wa miguu nchini Tanzania. Sasa kwa maoni yake na kwa tafsiri za sheria za TFF pamoja na CAF, kwa namna ambavyo amezipitia na anavyozifahamu, je, swala hili la Tuisila Kisinda na Yanga, lakini pia kwa upande wa TFF, je, kuna chochote ambacho TFF huenda wanafanya kuonekana ya kwamba kama wanawaonea Yanga hivi? Sasa Jemedari Saidi anafunguka mengi na akielezea kiundani kabisa na tafsiri ya sheria hizo za TFF na CAF kwenye swala zima la usajili, lakini hususan na kijikita kwenye usajili wa Tuisila Kisinda.
TK Master ya kuna taratibu ambazo zinaongoza mambo mengi, zinaongoza mpira wetu, tunaita kanuni, zinatungwa na kuthibitishwa na kamati ya utendaji ya TFF, ambacho ndo kikao cha pili kwa ukubwa baada ya mkutano mkuu. Na kina wajibu pia, kina uwezo pia wa kufanya mabadiliko ya kanuni hizi, na kuna kanuni zimebadilishwa msimu huu ulivyokuwa unakwenda kuanza, na kamati ya utendaji wao walipitisha, waliidhinisha kwamba haya mabadiliko yaende kufanya kazi. Kwa hiyo hao ndo wanaotuongozea mpira wetu. Sasa unajua hata mimi ilivyotokea swala la Tuisila nilipata kidogo, imekuwaje? Yaani inakuwaje? Tunafikaje huku tulikofika? Ikabidi nifuatilie, nifanye uchunguzi kidogo. Nikaja kugundua baadhi ya mambo. Unaona kwamba kulikuwa na usajili wa ndani huku TFF, lakini kuna usajili wa CAF kwa ajili ya mashindano ya CAF. Na mashindano ya CAF yanahusisha Simba, Yanga, Azam na Geita.
Geita.
Kwa hiyo ili kufikia muda wa kufanya usajili wa kule huku kwetu wakati usajili unaendelea, kwa sababu sisi msimu huu tulikuwa na dirisha ambalo ni refu, tulikuwa na dirisha linajumuisha miezi miwili, mwezi Julai wote na mwezi Agosti wote. Kwa hiyo mpaka tarehe 31 ndio tulikuwa tunafunga huku mwezi Agosti, lakini kule CAF wao walikuwa wanafunga tarehe 22. Sawa. Kwa sasa ili kufikia ule wakati ikabidi kamati ya hadhi ya wachezaji, ndio maana nimechukua hii kanuni hapa, ina kanuni ya 72 inazungumzia uthibitisho wa usajili. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF ndio chombo chenye mamlaka ya kushughulikia masuala ya usajili wa wachezaji. Kitathibitisha usajili wa wachezaji wote wa timu za kwanza wakubwa na timu za vijana U20 na U17 kwa klabu za ligi kuu. Itathibitisha usajili wa timu zote tatu, timu ya kwanza wakubwa, hiyo imejirudia. Mchezaji yeyote hataruhusiwa kucheza klabu yoyote katika michezo ya ligi kuu mpaka usajili wake umethibitishwa na TFF. TFF itatoa kati ya siku 3 na 14 kupokea pingamizi huko, achana nako. Sawa. Sasa ili kuwasaidia, TFF ina wajibu wa kusaidia vilabu pale vilabu vinavyohitaji huo msaada. Msaada wa vilabu vinavyocheza mashindano ya kimataifa ni kumit deadline ya kule. Lakini ukitaka kusajiliwa kule ni lazima uwe umesajiliwa ndani. Na unaposajiliwa ndani, ili uwe umesajiliwa na uonekane umesajiliwa, ndio kanuni ya 72 inaposema kwamba lazima kamati ya sheria ithibitishe usajili wako ndio upewe leseni, na leseni utakaopewa ndani hapa ndio kiambatanishi cha usajili wa CAF. Kwa kamati kwa umaalumu huo ikakutana maalum kuthibitisha uchezaji wa Simba, Yanga, Azam na Geita Gold.
Geita.
Wakatoa na leseni.
Ndio.
Lakini huku ndani tuna kanuni yetu inasema wachezaji wa kimataifa au wachezaji wa nje watakuwa 12. Sawa? Kwa kila klabu ilileta wachezaji wake pale. Young Africa ilileta wachezaji 12.
Na wakapewa na leseni. Ukishaleta wachezaji 12 maana yake umetimiza hitajio la kikanuni. Huna haja ya kuongeza tena. Kwa wakapewa wachezaji 12 leseni na wakasajiliwa CAF. Sawa. Sasa kuna kuja hoja hapa, kwa nini huyu mtu Tuisila alikuja? Amekuja Tuisila, TF Young Africa wanataka kufanya changes. Maombi yao wao ukiwasikiliza sasa hivi ilikuwa kwamba wanakuwa wanataka kufanya mabadiliko. Wanataka kufanya mabadiliko, tumtoe Kambole tumuingize Tuisila.
Tuisila.
Sawa. Na wakati wanaomba hati ya uhamisho wa kimataifa, TFF iliwasaidia kufanya hivyo. Sawa. Wanauliza kama kwa nini kama TFF walikuwa wanaona huyu mtu hawezi kumsajili, kwa nini waliwasaidia kupata hati ya kimataifa? Hilo swali lao la kwanza. Lakini kwa nini system imemaccommodate Tuisila? Hilo swali la pili. Sawa. Kuna kitu kimoja, ITC sasa hivi inajazwa kwenye kompyuta, mifumo ya kompyuta kati ya club na club.
Online
Lakini anayepaswa kupokea au kuomba ni TF, ni mashirikisho. Yaani ukijaza huko lakini itakuja kwenye shirikisho. Kwa TFF kukusaidia wewe kupata, anafanya jukumu lake la kikanuni. Akatazwi, yani jukumu jingine kwamba wewe ili upate, mimi inabidi kikanuni ni kusaidie kuipata. Sawa? Sasa utapata, nisipokusaidia utakuja ku complain baadaye kwamba niliomba na hukunisaidia. Na by the way, ulikuwa ni muda ambao usajili wa ndani unafanyaje? Unaendelea. Nitakusaidia kwa sababu tajio la kikanuni. Wakasaidia ikapatikana. Sasa utakuja kuileta huku, kilichofanyika TFF wakakumbusha kwamba sawa, huyu mtu mnamleta mlaka Yanga sasa wakaomba kutoa. Bana, tunaomba huyu atoke na of course wao wanaomba, wanaiomba kamati, si ndio? Lakini unaiomba TFF, maana yake kamati ni ya TFF. Mwisho wa siku TFF kuna judicial committees, kuna standing committees ili kuwasaidia kufanya majukumu yao. Sasa hizi ni kamati za TFF na zinaundwa na rais wa TFF. Kwa hiyo utakapoiomba kamati, maana yake unaiomba TFF. Kwani kamati ya nani? Si kamati ya TFF.
Ya TFF.
Sasa kuna mambo mengine, kwa mfano jambo la kutaka kumuingiza mchezaji mwingine. Hili ni issue ya utendaji. Wala haihitaji na kanuni zake ziko wazi. Wala haihitaji mpaka kamati ikae. Katibu mkuu wa TFF anaweza kukuambia kwamba hicho nilichokifanya sio utaratibu. Ndio katibu wa TFF kaandika barua akamwambia, jamani, nyinyi tayari mna wachezaji 12. Huyu mnataka kumuingiza wa 13? Haiwezekani.
Kubadilisha
Kanuni iko kimya on that. Haisemi kama kuna ruhusa ya
haisemi.
uwezekano kuna
kubadilisha.
Kuna uwezekano wa kubadilisha.
loophole ya kubadilisha.
Ila inazungumzia wachezaji wawe 12.
Oh.
Kama wewe usha meet requirements ya kanuni ya wachezaji 12, where do you get the guts ya kuweka wa 13? Na ile system ina accommodate tu as long as wewe una request, mimi na accept, mnaandikiana mle wachezaji, hata mkiwa wachezaji 20 watakachokufanyia TFF, kwa sababu na wenyewe wako mle wanaona, watakwambia wenyewe wachezaji wako umezidi, hawapaswi kuwa 13, hawapaswi kuwa 14, wanapaswa kuwa 12, mtoe mmoja watoe wawili. Simple. Kwa hiyo kwanza kanuni system kuku accommodate hakukuwa na kosa. Inaweza ku accommodate hata watu 40, lakini wanaosimamia ndio watakaokuambia kikanuni una watu wengi. Kwa hiyo hakukuwa na kosa lolote system ku accommodate kwangu mimi. Sawa. Watu wasiishi kama nyakati zilizopita. Wanatengeneza mabifu ambayo wala hayana sababu yoyote.
Imeibua chuki.
Sawa, unaona eh? Lakini watu wenyewe ndio waliopeleka wachezaji 12. Wala TFF hawakuomba leteni 12, wangeweza kupeleka 9, wangeweza kupeleka 8. Na issue mimi najiuliza, issue ya Tuisila ilikuja ghafla. Kama ilikuwa kwenye pipeline, wangeweza kuhold mtu mmoja. Sisi tunazungumza na mtu bwana, sisi tuhold mtu mmoja kwa sababu sasa hivi Tuisila hata akisajiliwa hawezi kwenda kucheza hatua za awali za CAF kwa sababu kule dirisha limefungwa, litakwenda mpaka tarehe Septemba 15, limeongezwa kwa wale ambao watakuja kucheza hatua zinazofuata, sio hatua hizo watakazoanzia Young Africa. Kwa hata akisajiliwa ikibainika hatacheza sasa, atacheza baadaye. Sasa kama hili lilikuwa linajulikana, kwa nini watu hawakutengeneza utaratibu? Na unaona huyu Kambole huyu mgonjwa huyu kwanza tu hold kwanza. Sasa tunazungumza na Tuisila ili ikija wakati huu tu tunaweka mtu wa 12 sio mtu wa 13, kuondoa hizi controversy. Unajua Ikanikumbusha mwaka 92. Mwaka 92 Simba waliwahi kulalamika, wakilalamikia Young Africa. Wakilalamika ujio wa Captain Issa Athumani wakati ule, Mgaya marehemu sasa hivi. Alitoka Uarabuni akaja kucheza hapa Tanzania tena. Simba wakalalamika, kulikuwa na mechi ya Simba Yanga inakwenda kuchezwa Mei 18.
Sasa Athumani akaenda Yanga.
Yanga. Wakalalamika, Simba wakalalamika sana.
Wao yule.
Oh, huyu anachezaje ligi mbili msimu mmoja na nini na nini. FAT wakati ule, Football Association of Tanzania. Kwa sababu wakati ule unajua wachezaji walikuwa wanaenda Uarabuni wanarudi wanacheza timu zao.
Ndio.
Walivyo Simba walipolalamika wakaambia hebu acheni haya mambo yenu bwana. Wacha watu wapige.
Watoto wacheze mpira.
Na wakapiga, ndika ikapigwa, goli likafungwa na Saidi Swedi Skadi, lakini pasi ya Issa Athumani.
Maneno ya
Na Yanga wakashinda bao 1-0, na mwezi wa 10 Yanga wakashinda tena 1-0.
Da.
Sasa watu waache maisha ya mwaka 92. Sasa hivi tuna utaratibu.
Watu waishi.
Mifumo iko imara.